Lolote ni ibada. Unafanya mazoezi ni ibada. Na ndio maana mtu anayecheza mpira na anayeshangilia mpira na anayeangalia tu anashangaa, wote wanafanya ibada moja, na ibada hiyo ni ya Lusifa, Ibilisi, pepo mchafu. Kwa sababu unakata chenga watoto wa Yesu, unawasumbua uwanjani, na wale wameumbwa kwa mfano wa Mungu, unamkata chenga Mungu. Angekuwa ni baba yako, mko uwanjani watu wanawaangalia, ungekuwa unamkata chenga mpaka naanguka chini baba yako. Una adabu wewe? Ni kukosa upendo, ni kukosa adabu. Na wale watu wanao wasumbua watoto wa Mungu uwanjani wamekosa adabu, wanamsumbua aliye mfano wa Mungu. Hawa watu tunawaita kundi lao, sio wasema uongo, ila ni wafanya uongo. Ufunuo 22:15. Wako wanaosema uongo, wako wanaofanya uongo. Kitendo kinafanyika lakini ni cha uongo. Ufunuo 22:15.
Ufunuo 22:15 anasema hivi: huko nje
Nje ya ibada ya Mungu mbwa wako, wachawi wako, wazinzi wako, wauaji wako,
wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu
waabudu sanamu wako nje ya ibada ya Mungu.
na kila mtu apendaye uongo na kuufanya.
Aha. Yeyote anayependa uongo na kuufanya, sio kuusema na kuufanya. Chenga ni uongo, ni ukweli? Nauliza swali, ni uongo, ni ukweli?
Ni uongo,
Unapomkata mtu chenga, ni uongo, ni kweli?
ni unamdanganya.
Unamdanganya.
Ndiyo,
Aha. Je, unayeshangilia waongo, wewe ni muongo, sio muongo?
wote waongo.
Wako nje ya ibada ya Mungu, wanangoja jehanamu. Hatuwezi kutafuta maneno ya kujikosha mbele ya ukweli. Mpira umeanzishwa na waabudu shetani. Chanzo chake ni kwa Wagiriki. Walikuwa wanafanya mazoezi ya kukimbia kutoka bondeni kwenda mlima uliokuwa unaitwa Olympus. Walikuwa wanakimbia, anayekuwa wa mwisho anakatwa kichwa chake, na kile kichwa ndicho kinakuwa mchezo wao, ndio mwanzo wa mpira. Kwa hiyo watakirusha rusha hicho kichwa. Baada ya maendeleo kuja, ndio wakasema tuwe tunarushaga mpira, lakini mwanzo wa mpira ni kichwa cha binadamu kilichoumbwa kwa mfano wa Mungu. Ndio asili ya mpira. Na walikuwa wanafanya mazoezi hayo kwenye mlima Olympus iliyozaa Olympic. Unakimbilia vitu usivyovijua, unashangilia usiyoyajua. Warumi 12 fungu la kwanza na la pili.
Warumi 12 mstari
Fungu la kwanza na la pili.
hapa tukubali tu kutibiwa kwa kweli. Basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Mwili wako uutoe uwe dhabihu, sadaka. Sasa ikisha kuwa sadaka, sio mali yako tena, ni mali ya yule uliyemtolea.